Bwana Yesu asifiwe. Kipindi kilicho hewani ni Uzima Katika Neno na mimi ni Mwalimu Baraka kutoka Word Eternal Ministry, na Ijumaa hii ya leo nataka nikushirikishe somo au tafakari ya neno la Mungu kutoka kwenye Isaya sura 30 ule mstari wa 22. Isaya 30 mstari wa 22, Biblia inasema, nanyi mtakitia najisi kifuniko cha sanamu zenu za fedha zilizochongwa na mabamba ya sanamu zenu za dhahabu zilizoyeyushwa, utazitupilia mbali kama kitu kilicho najisi. Utasema, haya, toka hapa. Nitarudia, Isaya sura 30 mstari wa 22 anasema, nanyi mtakitia unajisi kifuniko cha sanamu zenu za fedha zilizochongwa na mabamba ya sanamu zenu za dhahabu zilizoyeyushwa, utazitupilia mbali. Kwa hiyo utakitia unajisi kifuniko, utazitupilia mbali mabamba ya sanamu zilizoyeyushwa, utazitupilia mbali kama kitu kilicho najisi. Alafu utasema haya, toka hapa. Utasema haya, toka hapa. Tumshukuru Mungu, alafu nikuletee kichwa cha somo na nikuletee tafakari hii ya neno la Mungu. Bwana Yesu, nakushukuru sana kwa ajili ya neno hili la leo na tafakari hii ya neno lako leo. Tunapoongea habari hii ya kutiwa najisi na sanamu na michoro na alama mbalimbali zilizoko katika ulimwengu huu na huku duniani, tufungue akili zetu tupate kuelewa na maandiko na utupe ufahamu wa kuelewa mitego mbalimbali ya Ibilisi na namna ya kuishinda ili tuweze kuwa na maisha ya ushindi. Tunakuamini katika uongozi wako, tunaamini katika nguvu ya damu yako ya Yesu, nasi tunajua hakika ukiwa upande wetu hakuna anayeweza kuwa juu yetu. Utatusaidia na utakuwa ni washindi daima. Tembea nasi, utufundishe, uzielekeze akili zetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na wote tuseme amen. Nimekusomea mstari wa Isaya 30 mstari wa 22, jambo ambalo nataka nikutafakalishe, somo ambalo nataka nikutafakalishe kwa wiki hii, labda tusipomaliza na wiki ijayo. Lina kichwa kinachosema alama na michoro, alama na michoro au na michoro inavyotumika kama mlango au lango la kiroho la kuleta vifungo na namna ya kujinasua. Alama na michoro, jinsi inavyotumika kama lango la kiroho la kuleta mateka au mateso au vifungo na namna ya kujinasua, na namna ya kujinasua. Kila alama huku duniani ina maana, kila alama ina maana, na ukifuatilia kwa undani zaidi utagundua kwamba kila chapa au kila muhuri una nguvu ya kiroho ya kufanya jambo fulani. Na kwa hiyo alama au michoro, kama ambavyo nimekwisha kusema kwenye somo langu, ni mlango, ni lango la kiroho, aidha la kuletea mafanikio katika ulimwengu wa roho au la kusababisha uonewe na nguvu za giza katika ulimwengu wa roho. Watu wengi sana ambao Ibilisi anawaonea kwa kufuata alama ambazo wamewekewa aidha kwenye ukoo wao au kwenye familia au kazini. Zile alama zinapoonekana, Ibilisi anajua na uhalali na wale watu, na kwa hiyo anawaonea au anawatumia jinsi anavyopenda. Vile vile ulimwengu wa nuru, Mungu naye anaweka alama kwa watu wake. Na kwa hiyo anapotaka kufanya uharibifu au kuleta baraka, anakuwa na watu ambao wana alama za kwake. Na kukupeleka fast forward au haraka kule mwisho, pia unajua habari ya namba 666, najua wengi mnaijua, itakuwa ni chapa ya mpinga Kristo. Biblia inasema itawekwa kwenye paji ya uso kila atakayemkubali yule mpinga Kristo kipindi kile cha dhiki kuu. Na bila chapa hiyo watu hawatanunua, hawatakunywa, hautakuwa na huduma yoyote utakayoipata. Kwa nini anaweka chapa? Ni alama ambayo shetani ataitumia ku identify, kutambua watu ambao ni wa kwake. Kwa hiyo alama au chapa au michoro ni sehemu ya sanamu kibiblia na ni lango la kiroho la kuleta mafanikio au mateso. Na sasa mimi nataka niongelee kwa namna ya mateso na jinsi ambavyo unaweza kujinasua kutoka kwenye huo mtego wa Ibilisi. Sasa Isaya ambao nimeanza nayo sura 30 mstari wa 22, Yeye anazungumza namna ya kutoka, anazungumza namna ambavyo utajitoa. Anasema, nanyi mtakitia unajisi kifuniko cha sanamu zenu za fedha zilizochongwa na mabambo ya sanamu zenu za dhahabu zilizoonyeshwa na zilizoyeyushwa utazitupilia mbali kama kitu kilicho najisi, utasema haya, toka hapa. Anazungumzia namna ya kufanya, na sitaki nizungumzie sana hiyo leo. Pengine wiki ijayo nitakuonyesha, kama somo letu kwenda mpaka wiki ijayo, nitakuonyesha hii namna ya kujitoa. Na leo nitaka tu nikuonyeshe kwamba ulimwengu wa roho unafanya kazi kwa alama, kwa alama na michoro na chapa, kama unaweza kuziita chapa, alama au michoro. Na ni muhimu ukatambua kama unataka kufunguliwa, kama umeonewa na nguvu za giza, moja ya eneo ambalo unatakiwa kufanya ni kufuta hizo alama na kufuta hiyo michoro, hiyo mihuri ya kishetani, ili nguvu za giza zikija zisikukute. Utakumbuka Mathayo sura ya 12 mstari wa 45 nafikiri na kuendelea, Biblia inasema pepo mchafu akimtoka mtu anapomrudia atasema nitaenda niangalie nyumba yangu. Kwa nini anarudi? Kwa sababu kuna alama, anajua kuna kitu ambacho kinatambulisha kwamba hii ni nyumba yangu, huyu ni mtu wangu. Ndio maana hakosei aende sehemu nyingine, kwa sababu kuna alama. Na ndivyo ulimwengu wa roho unavyofanya kazi. Kila nguvu za giza zinapopita, mapepo yanapopita, yanaweka alama, na kwa ni alama za kichawi, alama za kishetani, na yanavyorudi yanafuata hizo alama kuhakikisha kwamba yanarudi kwa mtu yule yule, hayakosei. Kama umekaa kidogo na wanyama hasa wa kufugwa na especially mbwa, na labda umefanya kutembea na mbwa wa kienyeji wa kwetu, sina hakika na mbwa wa kisasa, wale ambao mnakwenda porini kuwinda, unatembea naye mwendo mrefu, au kama umemobserve tu hata barabarani huko si wa kwako, utagundua ya kwamba mbwa anavyotembea kila baada ya mwendo fulani kidogo anaenda pembeni anakojoa. Unaona, anakojoa kila akitembea baada ya mwendo anakojoa, au anatoa ulimi wake, unaona ni kama vile anapumua, ule ulimi unadondosha mate, na ndivyo anavyotembea. Usifikiri anafanya jambo ambalo haelewi anachokifanya. Ni kitu ambacho Mungu ameweka ndani yao. Mtaenda mwendo mrefu sana, kokote utakakofika, ukimwacha hata paka, ukimwacha anaweza kurudi mpaka ulikomtoa bila kuongozwa na mtu. Lakini kumbe ile anavyotembea njiani anakojoa au anatema mate, anafanya alama anaweka, na akirudi ndio anazofuata akizitafuta. Unaona kama anarudi anatembea, anatafuta, anatembea mpaka anafika sehemu alikotoka. Kwa hiyo ndivyo ulimwengu pia wa roho ulivyo, hasa pia ulimwengu wa giza. Mahali kokote ambako umepita unaweka alama, na ukiweka hizo alama unazitumia hizo alama kurudia nyumba yake, kurudia makoloni yake, kurudia miliki zake. Na ndio maana utaona wakati mwingine watu wana mateso yanayojirudia rudia hayaishi. Wana mateso ambayo yanajirudia rudia hayaishi. Kwa nini? Kwa sababu hawajafuta hizi alama za kichawi, hizi alama za kipepo, hizi alama za sanamu. Ndio Isaya anavyotuambia 30 mstari wa 22. Sasa mimi nataka nikupe mifano kadhaa ya kukuonyesha kwamba kibiblia kuna ulimwengu wa roho unaenda kwa alama, na kwenye Biblia ndivyo ilivyo. Utasoma habari za Kaini ile Mwanzo sura ya 4, kitabu cha Mwanzo sura ya 4, unakumbuka habari za Kaini na Habili. Baada ya kuwa Kaini amemuua nduguye, Mungu anamfukuza Kaini kwenye uso wa nchi. Angalia jambo ambalo Kaini anasema. Anamwambia mstari wa 13, Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Na tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitasitirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani, hata itakuwa kila alionaye ataniua. Nitakaona mstari wa 15 anasema Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeyote atakayemua Kaini atalipizwa kisasi mara saba. Alafu angalia, anasema Bwana akamtia Kaini alama, mtu amwonaye asije akampiga. Kwa hiyo Kaini alitiwa alama. Kaini alitiwa alama. Kwa nini? Ili mtu atakayemwona asije akampiga. Nani aliyemtia alama? Ni Bwana. Kwa hiyo alikuwa na alama ambayo inamtambulisha kwamba huyu hataki kupigwa wala hatakiwi kuuawa. Alimtia alama. Ndivyo ulimwengu wa roho unavyofanya kazi pia. Alama katika maeneo mbalimbali ya ulimwengu wa roho ambazo ndivyo ambavyo Mungu anafanya kazi. Zaburi ya 74 mstari ule wa 4, Zaburi ya 74 mstari wa 4 inasema namna hii. Zaburi ile ya 74 mstari wa 4, Biblia nilionayo inasema, watesi wako wamenguruma kati ya kusanyiko lako, wameweka bendera zao ziwe alama. Kwa hiyo unaona Wameweka bendera ziwe alama. Watesi wabaya wako wameweka bendera zao ziwe alama. Na unajua Mungu anajitambulisha kama Jehova Nisi, na yeye ni bendera yetu. Ukisoma kitabu cha Hesabu sura ya kwanza sura ya pili utagundua Mungu alikuwa amewaagiza wale wa Israeli kila ukoo uwe na bendera ya kuwatambulisha. Wanatambulisha mbari ya baba zao. Kila ukoo ulikuwa na bendera yao. Kwa hiyo bendera ni utambulisho, ni alama. Hata sasa unajua hii ni nchi ya Tanzania, hii ni nchi ya fulani Uganda. Kinachotambulisha pia moja ya kitu ni bendera ya hiyo nchi. Unajua hii ni Zanzibar, hii ni Tanzania bara, bendera. Unajua hii ni jeshi la polisi, unajua hii ni bendera ya rais, ni bendera ya bunge. Bendera ni utambulisho, ni alama ya utambulisho, na hiki ni kitu cha kiroho kuliko kilivyo cha kimwili zaidi. Kwa hiyo ulimwengu wa roho unafanya kazi kwa alama, na ni muhimu ukajua ni alama gani ambazo si nzuri kwako ili uweze kuzishughulikia zisilete shida katika maisha yako ya kiroho. Sasa alama hizi zinaweza kuwa maeneo mbalimbali. Hizi alama zinaweza zikawekwa maeneo mengi, na mimi nikuonyeshe baadhi ya maeneo ambayo yanaweza yakawekwa alama. Mambo ya Walawi sura ya 19 mstari wa 28, Biblia inasema namna hii. Mambo ya Walawi sura ya 19 mstari ule wa 28, onyo ambalo Mungu anaweka kwa wanadamu, anasema msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama miilini mwenu, mimi ndimi Bwana. Msichanje chale wapi? Mwilini. Msiandike alama wapi? Mwilini. Alama hii inazungumziwa hapa ni tattoo. Kwa hiyo Biblia imekataza kuchora tattoo au kuandika kwenye ngozi ya mwili wako. Hizi ni alama ambazo zinawekwa mwilini. Usichanje chale ni kwenye mwili. Kwa hiyo eneo mojawapo ambapo alama zinaweza zikawekwa ni mwilini, na Biblia imekataza usiweke alama mwilini mwako, si sawa kibiblia. Kwa hiyo mwilini ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili unayoiona, japo sio moja kwa moja, nitakuonyesha kwa umoja kwa moja jinsi ilivyo, lakini unaona kwa Kaini inaonyesha aliwekwa alama usoni, kwenye paji la uso, kwenye paji la uso. Na kwa hiyo alama inaweza ikawekwa kwenye paji la uso. Unaweza pata hiyo kuangalia pia kwa kuangalia Yeremia ile sura ya Ezekiel sura ya 9. Ezekiel sura ya 9 mstari ule wa 4 na hadi wa 6 inatuambia hivyo. Unaweza kuweka alama usoni kama ilivyo kwa Kaini, inaonekana aliwekewa alama usoni. Ezekiel sura 9 inathibitisha hilo kwamba unaweza kuwekea alama usoni. Mstari wa 4 Biblia inasema namna hii: Bwana akamwambia, pita kati ya mji, kati ya Yerusalemu. Angalia, ukatie alama, ukatie alama katika vipaji vya nyuso vya watu wanaougua na kulia kwa sababu ya machukizo yote yanayofanyika kati yake. Ukatie alama kwenye vipaji vya nyuso. Kwa hiyo alama inaweza kuwekwa usoni, na hii ndio naamini Kaini aliwekwa usoni kwa sababu pia alimwambia utanifanya niwe mbali na uso wako. Mstari wa 5, na hao wengine waliambiwa, nami nalisikia, piteni kati ya mji nyuma yake, mkapige jicho lenu, msilisiachilie wala msione huruma. Mstari wa 6, waueni kabisa mzee na kijana na msichana na watoto wachanga na wanawake, lakini msimkaribie mtu yoyote mwenye hiyo alama. Tena anzeni katika patakatifu pangu. Basi wakaanza kwa wazee waliokuwa mbele ya nyumba. Kwa hiyo unaona huyu ni Bwana alikuwa anaagiza watu ambao wako upande wake wawekewe alama, na anaagiza wale wasio na hiyo alama kwenye paji ya uso wauawe, na wapanziwe patakatifu kwa Bwana, wauawe wote wasio na alama ambao walikuwa hawajutii au hawajitabishi kwa maumivu ambayo yalikuwa yanakuja kwa kutokana na kuasi na kumwasi Bwana. Kwa hiyo alama inaweza ikawa mwilini, inaweza ikawa kwenye uso, inaweza ikawa kwenye uso, na Bwana anaweza kaweka alama vile vile. Ulimwengu wa giza siku zote unaiga mambo ya nuru, ulimwengu wa giza nao unaweka alama. Ayubu sura ya 13 mstari wa 27, alama inaweza ikawa miguuni. Ayubu sura ya 13 mstari wa 27, Biblia inasema namna hii: waitia miguu yangu katika mkatale na kuyaua mapito yangu yote. Afu angalia, wajiandikia alama kuzizunguka nyayo za miguu yangu. Wajiandikia alama kuzizunguka nyayo za miguu yangu. Kwa hiyo alama zinaweza zikawa kwenye unyayo wa miguu yako. Ndio maana Biblia ilisema kokote ambako unyayo wa miguu yenu utakanyaga patakuwa ni miliki yenu. Kwa hiyo miguu inapokanyaga inatia muhuri, na huo muhuri inakuwa ni alama ya umiliki ya eneo ambayo miguu imekanyaga. Kwa hiyo alama zinaweza zikawa miguuni, alama zinaweza zikawa miguuni. Yeremia sura ile ya 48 mstari wa 37, alama zinaweza zikawa mikononi. Yeremia sura ya 48 mstari wa 37, alama zinaweza zikawa mikononi. Yeremia 48 mstari wa 37, Biblia inasema maana kila kichwa kina upaa na ndevu zote zimenyolewa. Alafu anasema mikono yote ina alama. Kwa hiyo mikono inaweza ikawekewa alama, mikono yote ina alama za chale. Alafu angalia, anasema na viuno vyote vimevikwa nguo za magunia. Kwa hiyo mikono ina alama za chale. Hizi alama zinaweza zikawa mikononi, zinaweza zikawa mikononi. Na Ufunuo wa Yohana sura ya 13, Biblia inasema pia namna hii. Ufunuo wa Yohana sura ya 13 mstari ule wa 16 na wa 17, Biblia inasema naye awafanye wote wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Maona, kwenye vipaji vya nyuso, katika mkono wa kuume. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake, ambayo ndio ile 666 alama. Kwa hiyo ziko alama za kichawi, ziko alama za kishirikina, ziko alama za kipepo, ziko alama za ibilisi. Sura ya 20, nataka niwache mstari lakini wacha nikusomee Ufunuo wa Yohana sura ya 20. Pia anasema jambo hilo, mstari wa 4, anasema kisha nikaona viti vya enzi, wameketi juu yake, nao wakapewa hukumu. Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, na hawa wasiomsujudia yule mnyama wala sanamu yake, wala hawakuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao, angalia, wala katika mikono yao, nao wakawa hai wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000. Kwa hiyo alama inaweza ikawa kwenye mwili, alama inaweza ikawa kwenye paji la uso, alama inaweza ikawa miguuni kama nilivyokuonyesha, alama zinaweza zikawa mikononi. Na hizi zinaweza zikawa alama za Mungu au zinaweza zikawa alama za Ibilisi. Na mimi hapa nataka nikwambie ya kwamba Ibilisi, inawezekana una mateso yanayojirudia na unaona umeokoka, unahitaji kujua maeneo ya kushughulikia unapofanya maombi yako. Kwa sababu nimewahi kukuambia hapa siku moja, kuna tofauti kati ya kuokoka na kukombolewa. Ni vitu viwili kidogo tofauti. Kuokoka ni kumpokea Bwana moyoni mwako, unasamehewa dhambi zako, Yesu anakuwa moyoni mwako. Ukombozi ni habari ya kulipa fidia kwa madai ambayo nguvu au upande mwingine unayo dhidi yako. Kwa hiyo inawezekana ni kweli umeokoka, lakini kwa sababu fulani fulani. Ndio maana Biblia inasema nawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Nakumbuka habari ya Kumbukumbu sura 23 anaposema mwana wa haramu asiingie kwenye kutaniko la Bwana hata kizazi cha 10. Kwa hiyo inaweza ikawa hata vizazi 10. Kuna uovu ambao ulifanyika, dhambi ambayo haikutubiwa, na kwa sababu haikutubiwa imeacha uhalali wa nguvu za giza kuendelea kukuonea japokuwa umeokoka. Kwa hiyo unatakiwa uokoke, lakini ufanye jambo la pili, ukombolewe. Na kukombolewa ni kulipa fidia, kulipa madai kwenye fidia kwenye madai ambayo nguvu za giza zinazo, na usipolipa haya unaweza ukaendelea kusumbuliwa. Ndio maana unatakiwa ujue pia kwamba hizi nguvu za giza kama zilikuwekwa, kulikuwa kuna kuabudu sanamu, waliweka wanapata wapi uhalali? Moja ya eneo inawezekana ni alama, inawezekana ni michoro, inawezekana ni chapa za kishetani ambazo aidha uliwekewa huko nyuma au bado unazo katika nyumba yako. Unashangaa kwa nini hauishi maisha ya kustarehe, kwa nini hauoni ndoa yenye amani? Kumbe kuna picha kwa mfano ambayo mmeweka ndani, na hiyo picha ni mlango, ni alama ya kishetani, ni mlango wa maumivu.
Au kuna nguo ambayo unavaa na hiyo nguo ina alama za kishetani zinazovuta mapepo, zinazovuta majini, zinazovuta nguvu za giza. Zikiona hiyo alama zinajua wewe ni mwenzao, zinakuja na zikija zinaacha uharibifu. Hii ndio maana ni muhimu sana kuchagua namna ya unavyochagua nguo zako na mavazi yako mengine. Ukishaona nguo ina alama, ni vizuri ukajiuliza mara mbili. Kama unaona uelewi maana yake, huwa nashauri ni bora usiichukue, kwa sababu unaingia kwenye vita ambayo haujui ni vita ya nini. Lakini nataka uone alama zinaweza pia zikawa kwenye vitu. Alama zinaweza pia zikawa kwenye vitu. Matendo sura ya 28 anatuonyesha hilo. Matendo sura ya 28 mstari wa 11. Kwa hiyo vitu pia vinaweza vikawa vina alama. Kumbuka ile Isaya 30 ambayo tulianza nayo, anatuambia unakiondoa kifuniko cha sanamu, na sanamu hii ilikuwa imewekwa ndani. Lakini Matendo 28 inatuonyesha alama ilikuwa kwenye meli. Kwenye meli. Matendo 28 mstari wa 11, baada ya miezi mitatu tukasafiri katika merikebu ya Iskandria iliyokuwa imekaa pale kisiwani wakati wa baridi. Angalia na alama yake hii meli, alama ya hii meli anasema ilikuwa ni ndugu pacha. Kwa hiyo walikuwa ndugu pacha wanawakilisha alama ya hii meli, kuitambua hii meli ya Iskandria. Kwa hiyo ilikuwa ina alama na ilikuwa inaitambulisha ile meli kwa wamiliki, lakini pia inaitambulisha hii meli kwa kiroho ambacho kinaitawala huko majini na kusafiri. Wale ndugu pacha wakionekana kama ni nguvu za giza, zinajua hii ni mali yetu, hatuwezi kuiharibu. Ziko alama, ziko chapa, iko michoro ya kichawi, na hii inaleta vifungo, ina attract, inavuta nguvu za giza kwenye maisha yako. Na ili ukombolewe, sharti ujifunze namna ya kujitoa hapo. Wiki ijayo tunapofanya tafakari tena ya somo hili nitakavyokuwa naliendeleza, nitakuonyesha kwa kutumia ule mstari wa Isaya sura ya 30 na mistari mingine ni namna gani unaweza ukakombolewa. Ni kweli umeokoka, lakini unahitaji kukombolewa kutoka kwenye vifungo vinavyoletwa na alama na chapa na mihuri na ya kichawi ambayo ibilisi bado anaitumia pengine kukuonea. Inawezekana unajua au haujui, na kama haujui basi ujue namna ya kuomba ili kukataa kutumika kwa alama hizo kwenye maisha yako, na hizo alama ambazo zinakuunganisha na ukoo wako au na familia yako au na ofisi yako, ujue namna ya kuzishughulikia ili uishi maisha ya kukombolewa, maisha ya ushindi. Na kumbuka, maisha hapa duniani siku zote anayeshinda ndiye anayetawala. Kwa hiyo lazima upambane, lazima upigane hivyo vita vilivyo vizuri, ushinde kwa halali ili uwe na maisha mazuri, uwe na maisha ya mafanikio. Tukutane wiki ijayo muda kama huu saa 9 kwenye kipindi kama hiki tutakavyokuwa tunaangalia mfululizo wa pili wa somo hili. Mungu akubariki sana, uwe na wiki njema. Amen.